Beef yako ni gani na akina Ricky B na akina Nicholas Kioko?
Okay, wacha nikwambie nini Obinna. Mimi ni mtu ambaye anakuanga na akili mingi sana. Na mimi ni mtu ambaye nikiomba maombi yangu inajibingianga hapo. Mungu ananijibu.
Okay.
Mimi sina bibu na
Okay.
sina.
Okay.
Na mimi najua Ricky B, sijui huyo mwingine. Najua Ricky B because Ricky B is my friend.
Okay.
Huyo mwingine alikuanga na yeye muita aje?
Si Kioko, Nicholas Kioko. Hujui Nicholas Kioko?
Ai.
Ah, Ndeke.
Akina nitakwambia namjua na simjui jamani.
Hujui Nicholas Kioko? Okay, umai perform Kamba Festival?
Eh.
Yoyote.
Mm.
Nani alikuita?
Ni Ricky B.
Nani alikulipa?
Ricky B.
So kumi Nicholas Kioko. Okay, akina nani wanatengenezanga Kamba Festival?
Hmm? Ai, mimi sijui si ni Ricky B na managers wake.
Okay.
Yes. Ricky B unajua Ricky B hata utusi Ricky B saa hii hawezi kutusi. Hata Ricky B munene umwambie nini hawezi. Lakini kuna among of them alisema kuna wakati si kuitwa nini Mkamba Festival. Like, sasa wacha nikwambie mahali ilitoka. Walikuja wakakosa kuniita Kamba Festival. Sasa watu wakadhani juu mimi sijaitwa. Unajua kuna wasanii wakikosa kuitwa event wanaanza kulalamika, wanapiga makelele kwa mitandao. Sasa wakati si kuitwa, walikuja hapa kwako, mkapiga moshene. Mkiongelelea Ndeke, event yao iende. Na juu mimi napenda Ricky B, nikasema juu mimi siko hapa na watu Ricky B akiposti kitu anasema where is Ndeke? Where is our theater? Where is? Mimi nikasema juu Ricky B rafiki yangu, wacha jana nishote kwa mitandao watu wajue Ndeke ndio Ndeke. Nikasema mimi hata Ricky B ukose kuniita nitakuja. Sasa nilikuwa nataka kutrendisha nini event ya mimi, sikuwa na shida. Lakini kuna mwingine alisema Ndeke ilijaa bila Aviator. Ilijaa bila nini Aviator? Hapo kwa hapo kuna kitu nimwambia Mungu, na ikitendeka nitakuja kukuambia niliomba Mungu, nikwambia Mungu fanya, na Mungu amefanya. Mimi siombia, mimi sasa kamiamia, mimi siwezi kumwambia Mungu nataka unifanyie ombi na hii na akose kufanya. Ndio nakwambia niongope sana. Aya, mimi kuna kitu nilimwambia Mungu. Kuna kitu nilimwambia Mungu.
Nini hiyo?
Si ni yangu na yeye. Sasa na kutoka hapo nikasema mimi sitawahi kuongelelea Kamba Festival. Waniite, wasiniite. I will never shout about that Kamba Festival. Because nikiongea Ricky B wanaona kana kamba ninapiga show yao.
Okay.
Na mimi siko hapo. Nilikuwa nataka kutrendisha juu Ricky B rafiki na watu walijua. Hii si kuongea. Mimi mdomo wangu nikiongea tu kitu hivi. Yeah, you don't know. Kuongea, just imagination, we were 20 artists which they are performing and I am the one who trend. Can you just imagination that when we are seated there?
Let me imagination.
Just imagine 20 artists, Benga and gospels, and we are performing one field, and one of them to trend everywhere. The Masai, the Zaluo, the Wakisi, the Abakusi, everyone to watch that person, only one. And they were just cutting the video where I started and where I finished. They don't run the forward video. Can you just imagination? Huh? Can you imagine? You must fear that person. And you know, the person is anointed. I want you to take your time and start scrolling. Wherever you will see that in my video, they don't want to take the video where the song started. No, they just take the video where I started and where I finish. So wataki hiyo kitu yote kubwa what we you must fear that person. Wewe, wachana na Ndeke. So nikiongea kitu niseme Obinna, hata saa hii niseme Obinna, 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 you will trend self everywhere. I'm telling you. Eh? Si mimi ndio nilikuingiza Ukambani, unaniangalia nini? Wakamba wakujua. Mimi ndio nilifanya Wakamba wajue Obinna. Everyone know that. Eh. So hata mtu akwambia usiwahi Ndeke, unakosa kuita Ndeke nini na Ndeke ndiye alifanya Wakamba wakujue. Wakamba hawakuwa wanajua. Hata mimi mwenyewe sikuwa najua Obinna.
Ulinipigia simu nikaenda nikaleta kiburi yangu. Nini juu sikuwa najua Obinna. Kumbe Obinna ni mtu mkubwa hivyo. Nikamwambia na ujinga rafiki yangu. Obinna show. We enda. Enda tu kama ai Obinna Obinna. Kwa kali nikia kwa haya nikasema ai. Ha. So ndio nikwambia nitakuja. Si kwani Wakamba wa kujulia saa hii hata sana comments ni Wakamba. Jua wakati wanajua Ndeke anakuja, mimi napendwa kama kitu kingine. Na napendwa nikiwa hivyo nilivyo, nikiongea vile naongeanga. Yes, they love me where vile nilivyo. Hata wafanyie nini, they cannot hate me. Na mimi nawajua vile walivyo. Hakuna msanii ashaipata jina kwa kilio, kwa machozi kama mimi. Hakuna. Unajua kwa nini? Hakuna. Sasa nakwambia Ndeke itaisha. Haitaisha mafuta, I swear before God. Ndeke itakuwa inapepea tu kupepea. Itapepea. Hakuna msanii alipata jina na machozi kama mimi. Wewe. Hata Stella abarikiwe. Kama alichukua hiyo kimutu kiitanishwe na yeye, that's why I respect that mama. Hata wewe kama ungekuwa ni wewe Obinna alafu ambiwe chukua huyo mtu, ungemchukua. Ati useme ni mtoto wangu, I want to meet this young. I what? Mimi nilikuwa mtu mbaya nilibaki. Ay. Mimi I was dangerous. Danger. Obinna unaniona hapa nilikuwa nafuta bangi natoshana huyo mkono. We, ndio maana naonanga mbona ananiambia ati aniletee tuwazimu twake. Eh? Na kwambanga wewe ni chocha. Wewe sio kitu, acha kuonyesha kuna tuwazimu. Mimi ndio nakuanga na hiyo. Na nilikuwa naona napata hakuna hizo nini na hata kuchukua hizo ngii, hizo zinaitwa aje? Hizo mbengu. Na sieka ni mimi na we, wachana na mimi. Hata wacha Mungu aitwe Mungu kama niliokoka. Unaona hapo? So kuna vitu ambavyo huwezi pigana nazo. Mafuta ya niko nayo hakuna mtu anaweza bishana na hiyo mafuta yangu.
Okay.
Yes. Uko na swali lingine nataka kuenda. Mimi naendanga na masaa.